Vikadi, au sio? Lakini nikaona kwamba hili tunaweza tukaondoka miondoko fulani tukaviua vikadi. Tumeelewana? Tukaingia darasani. Lakini mirasi ijayo ila kwa vikadi hatutoanza mirasi ila vikadi viwepo. Na nilitaka mirasi iwe ndio somo la pili, lisiwe la tatu, sababu nilikuwa nataka mirasi iwe somo la mwanzo, lakini nikakumbuka kwamba siku ya interview hatukuzungumzia vikadi, ndio maana tukaanza nini hili somo.
Lakini pia kheri kuanzishwa hili, maana tunafaidika.
Kumbe hapana basi.
Ndo walimu.
Ehe, tayari eh? Ha, tetea wewe.
Hoja yangu namba 7, lakini katika ule mtoto wake wa pili, mtoto wa kwanza na wa pili, naomba kwamba takwimu kudrati mutanawia bitalami, yani mwalimu ni mhusika wa kufuatilia vile vipaji vya wanafunzi.
Kasemaje?
Kutabidi lazima afuatilie vile vipaji vyao kujua kama hawa kufahamu wamefahamu kweli hawajafahamu. Sasa utaangalia vipaji vyao katika ile mitihani, kwamba unapowasomesha unasoma mfano, lakini mitihani inakuja kunaambia, maana inawezekana kwamba labda wana haya wanaambia mwalimu tunaambia kama hatujafahamu, pengine wanamisi kama nishachoka, muda ushamaliza, kipindi kimeisha, tukisema hatujafahamu, muda haupo tena kufahamishwa.
Lakini sasa mama, kuna kitu umekigusa, umesema kwa ile mitihani vipaji havitizamwe kwenye nini? Kwenye mitihani.
Mitihani.
Sababu aweza mtu akafanya vibaya na hali ya kuwa ni mzuri, ni mzuri. Tazameni interview mlioifanya. Yaani nimeshangaa. Na wewe Ema, na wewe namna hiyo, mbona imetokeza? Kipaji cha mwanafunzi kinafuatiliwa kila baada ya somo. Tunaelewana? Ukimuona mwanafunzi unaposomesha yeye ni hivi, aweza kawa anakudanganya, aweza kawa kumbe anakudanganya, yupo marikiti, anakumbuka ile juisi, sijui kama watoto ataipeleka marikiti. Kwa anafanya hivi. Inasemekana kwamba kuna mhubiri mmoja alikuwa hubiri, ahubiri, ahubiri, anazungumzia habari za baada ya maisha ya leo. Babu mmoja kaangua kilio, akalia, akalia, akalia. Mhubiri akaona hapana, huyu amekumbuka mengi sana. Baada ya mahubiri akamfuata, Mungu anasamehe yote, kilio naona kimekuwa kingi na nini, akifikiria kwamba jamaa anajuta kwa mengi. Mungu anasamehe, akamuuliza anasamehe yapi? Mimi naona ulilia sana, yaonekana kuna ya kupa na ya kujaa. Akamueleza no, ulivyokuwa wazungumza nimemkumbuka mbuzi wangu kafa miezi mitatu iliyopita. Alikuwa na udevu kama wako, kila unapozungumza unatikishika, nakumbuka nilipokuwa nakula majani. Unaona mambo? Mwalimu afikiri mwanafunzi amechukua somo, kumbe mwanafunzi akumbuka mbuzi wake. Unapozungumza naona ndevu za cheza, nikakumbuka mbuzi wangu mama. Ndio hivyo. Kwa hiyo kaa makini, ukimuona mtu ukahisi kwamba huyu, jaribu kuuliza maswali. Ndio maana mimi mara nyingi napendelea usulubu shirikishi. Si rahisi mtu kutoka nje ya darasa, sababu anajua muda wote watanitaja hapa. Si majuzi nilimwambia mama kwamba mama, nikisema ma ni wewe. Nikaja nikasema ma, akona Bi Amina akaja akashika kajibu. Na alikuwa sijamkusudia yeye. Kwa hiyo ma atakuwa muda wote hawezi kwenda nje, labda azidiwe na vidonge. Maana vidonge ni drugs, zitamzidi, tutamwona ameanza kusinzia. Lakini anajua muda wote tu kwamba naweza nikaulizwa swali. Kwa hiyo ndio hivyo, mwalimu afuatilie vipaji vya wanafunzi kila somo linalofanya. Tutasoma turuku tadrisi. Umetuingiza kwenye turuku tadrisi kabla ya kuingia. Tuingie kipindi nyingine.
Hii ni pwendi ndogo katika nini? Katika pwendi ya nani? Katika daurul muallim. Tumeelewana jamani? Si tulisema baada ya tulisema mwalimu ni ndugu yake nani? Madrasa. Au vipi? Au vipi? Na mwalimu akazaa nini? Daurul almuallim. Tumeelewana? Tuko pamoja? Na daurul muallim amezaa mwingine. Tumeelewana? I'dad almuallim. Ili mwalimu amakinike na kutekeleza majukumu yake katika njia inayostahiki, ni lazima mwalimu afanye maandalizi yaliyokuwa sahihi. Na maandalizi yaliyokuwa sahihi yanapatikana katika mambo yafuatayo. Nukta mbili. Kila mmoja ameandika nukta mbili. Moja, maandalizi ya kiualimu, nayo ni kuandaa somo kwa kuzingatia malengo ya somo husika. Kuliandaa somo kwa kuzingatia malengo ya somo husika. Jamii imekusudia wanafunzi wafaidishwe nini katika somo, yaani malengo ya wizara, ndio jamii yenyewe, malengo ya wizara. Wizara gani?
Elimu
Ya elimu. Kila somo po lina malengo yake.
imekusudia wanafunzi, imekusudia wanafunzi, imekusudia wanafunzi.
Wafaidishwe nini katika somo husika?
Katika somo husika. Kumbukeni niliwahi kukuelezeni kwamba ilikuwa mapema nyumbani kuanzisha nini thanawi. Sababu walichokifanya ni kipi? Wameona watu wanasomesha kitu gani huko, nao wakaja wakakisomesha, lakini hawana malengo wao, na wala hawajui wale wamesomesha kitu hicho kwa lengo gani.
Yani.
Sababu kila somo kuna lengo lake, na mwalimu lazima ajue nini lengo la kila somo. Ndio maana ukaona vitabu vya wizara kuna kitabu cha mwanafunzi na kitabu cha nani? Cha mwalimu.
Kitabu cha mwalimu anamueleza wazi malengo ya somo jumla jamala na malengo ya kila kipande cha somo ndani ya kitabu hicho. Tumeelewana jamani? Aha. Namba 2, maandalizi ya kikazi. Maandalizi ya kikazi nayo ni kuandaa somo kwa mujibu wa kinaa kwamba hiyo ni kazi yake anayotarajia kupata malipo, kwamba hiyo ni kazi yake anayotarajia kupata malipo. Na malipo ni aina mbili, nukta mbili, yani huyo ana watoto. Na malipo ni aina mbili, weka nukta mbili, huyo ana watoto.
Kinaa unamaanisha kukinai.
Nilisema nini?
Kinaa
Kinaa, ukinai. Tumeshafika kwa malipo
aina mbili kidogo,
aina mbili. Umeweka vidoti. Andika malipo ya dunia nao ni mshahara.
tunaweka namba 1.
Namba 1. Malipo ya dunia nao ni mshahara unao walaghai walio wengi kiasi ambacho kwamba mtu hayupo tayari kuwa mwalimu au mlezi kwa hoja ya mshahara mdogo. Mtu wa aina hii akiwa ukataa mshahara mdogo, itakuwaje aende afanye kazi hii lau atajikuta kwamba kazi yenyewe anaifanya bure bila malipo? Hawezi kufanya,
Mtu huwa hayuko tayari kuwa mwalimu au mlezi kwa hoja ya kuwa mshahara mdogo.
ni mdogo. Koma. Mtu wa aina hii itakuwaje ajitolee kufanya kazi hii bila ya malipo? Na jambo hili ndio linaloleta mmomonyoko wa jamii, sababu watu wamekimbia ajira ya ualimu. Namba 2 ya hapo sasa tunaanza malipo ya akhera
Inapelekea mmomonyoko wa maadili.
ndani ya jamii. Maana kwenye sekta ya malezi watu hawapo. Utamkuta mwalimu ana wanafunzi 80, atawasomesha vipi? Itapofika wakati wa kusahihisha, anashindwa kusahihisha karatasi. Kawaida ya darasa wakiwa wengi ni 30, wasivuke 30. Lakini tizama 80, ina maana ametukwa mzigo mara 2.5.
Tumeelewana jamani? Malipo aina mbili.
Mbili.
Ya aina ya pili, malipo ya kesho akhera. Malipo ya kesho akhera ndio malipo walioitarajia mitume wote na maswahaba zao. Maana badala ya wao kupewa mshahara wapokee, walitumia nguvu zao kuelimisha na wakatoa mali zao, sio kupokea, na wakatoa mali zao
Maana badala ya
ya wao
kupewa mshahara
kupewa mshahara wa kila mwezi, wa kila leo, wa kila mwaka. Walitumia nguvu zao na wakatumia pesa. Yaani badala ya wao kupokea wakafanya nini?
wakatoa,
Wakatoa. Na jambo hili likikosekana kwa dai yeyote au mlezi yeyote,
walitumia pesa zao.
wametumia pesa zao, na jambo hili likikosekana, jambo hili likikosekana kwa dai yeyote au mlezi yeyote, yani dai kutumia gharama zake binafsi na wala asichangishe baada ya mawaidha, kofia likikosekana, watu wanaacha dawa au watafanya dawa lakini ufisadi utakuwemo. Watu wanaacha dawa au watafanya dawa lakini ufisadi utakuwemo. Ndio maana ukakuta taasisi zetu za malezi za kidini hazina maendeleo yoyote. Nani atayetupatia mfano wa dai yeyote katika zama zozote aliyetumia pesa zake badala ya kupokea?
Na Khalifa Mtume sallallahu alaihi wasallam walitoa pesa zao kwa ajili ya jihad, kama
Mfano.
Abubakar, Uthman,
Unaona Abubakar hakusikiapo kuna mtumwa ametamka nini? La ilaha illa Allah, ila kafanya nini?
kwenda kumkomboa
Moja kwa moja. Usman aliandaa vita gani?
Tabuka.
Unaniuliza tena?
Nimesahau.
Tabuka. Hata akaulizwa nyumbani umemwachia mbona kila kitu? Yaani alipokuja na kila kitu ni mkwewe Rasuli. Rasuli anajua mali zake zote. Alipoweka hapa kona da, huyo ameshaleta mali zote hapa. Imekuwaje Usman? Akasema mtu asijali hapa. Wala sitaki kuulizwa sana. Nyumbani nimekuachia nani? Allah na mtume wake. Basi Rasuli akaona pasingiliwe kati, sababu alichofanya ni tawakuli. Asingesema hivyo, Rasuli angesema vigawanyike mara mbili. Rejesha hiki.
Sio Sayyidina Abubakar, sio Sayyidina Abubakar aliotoa mali yake yote hapo, sio Abubakar.
Na Uthman bin Affan. Lakini leo Utamkuta dai anajiweza kabisa, lakini anatarajia baada ya mawaidha afanye nini? Apewe pesa, achangie. Utamkuta dai amemiliki, hata zaka hatoi, kana kwamba zaka hawatoi mashekhe. Tupo pamoja? Tunaenda kwenye namba 3 ya maandalizi.
Hapo ustadhi leo kwa pengine shekhe anakutoa mawaidha, lakini wewe watu wanakuwa wanachangia si kwa ajili ya shekhe, pengine una madrasa unachangia kwa sababu ile madrasa wakatoa ile sadaka kwa sababu ya madrasa kufundisha, lakini wewe ukatoa kile kile ukasema nampa kama ni sadaka yangu, tunampa yule mwenye kutoa mawaidha ili pengine apate nauli anapokwenda, utakuwa mfanya kosa hapo.
Ni bora akiwa ana nauli yule dai asikubali.
Yaani akatae mwenyewe yule dai, akatae mwenyewe yule dai.
Ni bora asikubali, sababu itakuwa ni funzo kwa yule mtoaji. Mtoaji itakuwa funzo kivipi? Atamlea mwanao, sababu naye mtoaji mwanawe atakuja kuwa dai.
Yeah.
Atamlea mwanawe kwamba kumbe maduati hawafanyi nini?
Afanye kazi.
Hawapewi pesa. Kwa hiyo mwanawe akiwa dai na yeye aliwahi kutoa pesa dai akapokea, yule mzee atakuwa ni kizee wakati mwanawe ameshakuwa shekhe. Atakuwa anamuuliza umepewa ngapi huko? Tumeelewana jamani? Sababu ndio anavyojua miondoko yanavyokwenda. Bali sasa hivi kuna mashehe anaoitwa njoo utoe mawaidha nyumbani msikitini kwetu, tukitangaza tangazo lako watu wanapenda sana kukusikiliza, watakuja. Kwa hiyo tutapitisha hapo kofia ili tujenge nini? Msikiti. Anatoa sharti, nitakuja lakini tutagawa nusu kwa nusu. Unaona mambo hayo? Mnajua yanayopitikana kwenye dawa ndio hayo.
Lakini ustadhi, sinategemea na ile hali ya dai mwenyewe alivyo,
Kivipi?
pengine hali yake ni mnyonge.
Mama, dawa ni free of charge. Hata hizi kaseti hizi zitolewe bure. Si amerekodi? Zisiuzwe kabisa.
Sasa gharama yake itarudi wapi ustadhi?
Lakini ustazi
Na
Gharama yake itarudi wapi na itagharamika pengine ndio
tatizo ni sisi, tatizo sio dawa. Tumekaa kienyeji.
ustadhi hapo kwa mfano vile kwa kienyeji wakati ule.
Ma?
Hapo ulipokuwa unauza kasi.
Mimi sio zangu zile. Nilikuta nidhamu ndio ilivyo. Mimi hizi zangu haziuzwi. Haziuzwi. Nimeandika ndani haiuzwi. Na ndio maana nikaziweka neti ati. Azifuate mwenye shida.
Ina shida.
Na wengine wananiletea flash hapa. Tunaelewana? Ananiletea sababu ninazo hapa. Naziweka net nyingine ninazo. Wananiletea flash niwekee, namwambia alete hadi diski giga kadha kama nataka zote. Ananiletea. Akileta ndogo namwambia hii hazitoingia zote. Nitajie baadhi ya vitu ambavyo tunaweza unahisi vitakufaa vyote. Ah, basi bora iache, naenda kutafuta ino nani. Namsubiria. Ah, basi sina uwezo wa kwenda kununua. Haya, tafuta mada. Ananiambia mada fulani, namwekea naenda.
Sasa kwa maana hiyo, kwa maana kuchukua hiyo pesa ndio sababu ya ufisadi.
Ndio fasade. Hiyo ndio fasadi ati. Hiyo ndio fasadi iliyoingia kwenye nini? Kwenye dawa. Hebu tazama maswahaba. Dai yeye ndio anayefanya nini?
Natoa.
Anayetoa. Sio maamuma ndio wafanye nini? Watoe.
Sasa fasadi inaingia vipi wakati yeye pale kishakadimisha ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu na wala shasikia sana kufanya kheri? Hiyo fasadi hapo inaingia vipi?
Fasadi inaingia kivipi? Sababu yeye tayari ndio kitega chake uchumi. Haya, watu wamechangia leo ikakidhi haja yake. Kesho kutwa haikukidhi nini? Haja yake, amekuwa na upungufu. Anaanza kugeuza mawaidha. Anaanza kutizama pengine mawaidha nini, ndio ukaona watu wakakimbia nini akida. Sababu gani? Watakera baadhi ya watu.
Sababu hapa mjini pale, nenda pale darajani uulize aina Allah, watojibu fi sama, wote ni wanyonge, hawana nini? Pesa. Na yeyote atayejibu fikuli makani, utakuta na duka, ana gari, ana nini. Tumeelewana? Sasa tukizungumza hapa kwamba fikuli makani, tumeelewana, sitopata pesa. Ndio maana dawa ya nini? Ya tauhidi kafanya ikafa. Fasadi inaingia vipi? Ndio leo hakuchangiwa vizuri. Baada ya kutochangia vizuri, kuna mfuko wa nini?
Anaweza akatafuta dawa
Wa msikiti. Wa msikiti, tumeelewana? Anafanya rujuu kwa nini? Mfuko wa msikiti.
au anaweza akatafuta dawa asiende kupeleka ujumbe,
Ndio. Almradi fasadi hapo ndio ilikoanzia. Tutizame maswahaba walivyofanya dawa, sio ndio walivyokuwa wanatoa. Tofauti na leo. Tofauti na leo. Watu dawa yao wameitoa ili wawe jirani na wenye nini? Wenye kipato. Kumbe atafute mawaidha yatomridhisha yule mwenye kipato. Ndio maana ukaona dawa ika mzigo. Neema nini? Aina Allah anajua yule satajibu fikuli makana, nisiulize hili swali. Kimya. Naenda mzigo sitomkera. Anafika mzigo, ndio dawa zilio. Hebu fuatilia talahi, fuatilia Sheikh Nasr aliondoka vipi? Mnajua kwamba Sheikh Nasr alikuwa anauza duka pale, anauza nazi pale. Hapo nilipokuwa nauza cassette pale, Sheikh Nasr alikuwa anauza duka pale, auza nazi, aendesha kibeskeli na kikoba chake, akitoka pale apitie marikiti anunue bamia home. Akienda kupanda mimbari kitu ni kitu. Amefuatwa aendesha beskeli, amefuatwa na bosi mmoja hapa darajani. Nendeni mumuite mzee. Wamekuja mguu mosi mguu pili, wanamuita mzee. Akasema mbona huyu hajapata kuniita? Kuna nini kwani? Nendeni mmuulize, mueleze nipo bize kidogo, lakini anieleze kuna nini, nitakuja. Alipofika huko amesema atakuja, lakini anaomba umueleze kuna nini, sababu kuna baadhi ya kazi anazifanya ili ajue anaikatiza, pengine huku kuna faradhi anakuja kuosha mtu, akatize kazi aje afanye hiyo faradhi. Mimi nataka aje hapa achague hapa Vespa ipi ambayo inamfaa. Akapelekewa habari akasema Vespa mie hapana. Kwa nini hapana shekhe Vespa? Anasema Vespa mimi nitatoa mafuta wapi? Nipewe Vespa leo, mafuta nitafanya nini? Nitatoa wapi? Sina kazi zaidi ya kiduka changu kile. Unaona? Akaenda kajibiwa. Jamaa akasema hapana. Kama hilo ndio tatizo na mafuta nitafanya nini?
mwekea kila.
Nitamwekea. Akauliza, kwani hasa nimefanya nini hasa hata nikaletewa zawadi hii? Unaona? Sababu huyo mtu hata darasani haji. Hajamuona hata darasani. Hata siku hii moja. Yeye ndo anitolee zawadi wakati hata hapa msikitini haji. Labda kuna jambo. Alikataa, bembeleza bembeleza. Akabembelezeka na watu, akaletewa Vespa kwa. Sababu amemueleza sababu. Sababu gani katoa Vespa? Darasa zake zimenisaidia haji. Si mnajua alipokuwa na system. Kipindi cha haji madarasa yote yanasimama. Anafanya nini? Anasomesha ibada ya haji.
Kwa hiyo zilikuwa zinakuja kuchukuliwa keseti pale. Mimi ndio nilikuwa naziuza. Kuja keseti ya jana, keseti ya jana. Mzigo. Yule babu anazifuatilia, babu anazifuatilia, anazifuatilia. Alivyokwenda haji akakuta ni vile vile. Akasema da, huyu mtu aitwa bid'a. Akanuia hapana. Wenzangu wanapata tabu kutafuta watu wawafundishe fundishe. Mimi yale niliyokuwa nayafuatilia kwenye keseti, anaandika andika baadhi ya vituo, anamueleza kwenye keseti. Alipofika kule ni hivyo hivyo, akaona nikirudi tu mtu. Tunaelewana jamani? Hivyo ndio maduatu wanavyokwenda. Dai sio mtu wa kuchukua chukua zawadi bila kujua zinatoka wapi. Sasa kachukue keseti za mzee library zote uzitizame, na uchukue keseti za maduati wa sasa hivi. Kama si mzigo ni ngonjera. Mbweha kadaka mkono. Ndio mawaidha yaliyo. Maduati wapo bonde la kushoto na umma upo bonde la kulia. Nini? Min ahdafi dawa al-irshad, wala yakunu lirshad illa fima inharafat fi al-umma. Katika malengo ya dawa ni kuwaelekeza watu, na hakuna maelekezo isipokuwa katika yale ambayo watu wameenda kombo. Kisa cha mbweha kitatusaidia nini katika dini yetu? Mzigo utasaidia nini katika imani yetu kama sio kumomonyoa maadili? Lakini tena tulikuwa kwenye pointi gani?
Maandalizi
Katika akhira tumemaliza.
ya kazi,
Ipi?
Idadul muallim katika malipo ya akhira tumemaliza.
maandalizi ya dunia,
Tumemaliza. Tuandike pointi ya tatu, ndugu yake nani? Idadi. Hapo ndio tulipokuwa. Tumeelewana? Pointi kuu ni idadi ya kinini? Maandalizi ya nini?
mwalimu.
Ya kiualimu. Halafu maandalizi ya nini? Ya kikazi, kupenda kazi yani. Tumeelewana? Isije ikawa mshahara ukasababisha mkafanya mgomo huko. Tumeelewana? Sababu hupo pale kwa ajili ya nini? Ya mshahara. Hupo pale kwa ajili ya Allah. Na kweli mmeingia pale kwa ajili ya Allah. Si wamekukimbieni mkono, kama hatukupashika panafanya pana kufa. Maandalizi ya kisomi.
Sorry.
Maandalizi ya kisomi. Maandalizi ya kisomi kivipi?
Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kama nilivyokuelezeni jamani, tunakutegemeeni sana. Baada ya nyinyi kujitoleeni kuingia kichwa kichwa kwa masharti ambayo mliyaona magumu nyote. Kwa hiyo
Lakini tulikuwa tunaomba kidogo ustadhi, msiende.
lipi ma?
Sasa hivi tuna kipindi kigumu kidogo cha mitihani, kwa hiyo tunaomba leo hizi kazi zije mwisho mwisho tu, leo tushamaliza kule kimoja na tukitoka hapa tunaunganisha, tukitoka huko jioni na maana toka asubuhi tumetoka nyumbani na kwa tuko tight nafasi hatuna.
Kwa hiyo
Sisi ndio tukimaliza mitihani.